Tupogo ni neno la kubuni ambalo nimelibuni mimi mwenyewe kama nilivyobuni Nainai. Kwa hiyo Tupogo ni jina jipya naweza kusema, au msemo mpya kabisa mjini ambao ni tupo na tunagoo. Kwa hiyo unaweza ukawa una maana moja au mbili tofauti, kwa maana kwamba kuna tupo na tunagoo katika hali ya mapenzi, mtu na mpenzi wake, kwa maana labda mengi yashasemwa hivi na hivi hivi na hivi, lakini nyie mtaongea, sisi tupo na tutaendelea kuwepo, tunaendelea na maisha, tupo na tunagoo. Na pia inahusika hata kwa marafiki pia vile vile, kwamba unaweza ukawa na mshikaji wako nini na nini, maisha yenu. Unajua kuna watu bwana anaweza akasafiri karudi nini, anakuta watu wapo tu wanapiga mishe zao, wanatengeneza mkwanja, alafu bwana nyie bado mba, sasa tupo tu, tupogo yani, kwa ndio hivyo. Kwa kwamba sisi tupogo ya.
Au sio? So hii ndio ngoma ambayo umefanya na J Martins, sio?
Ya ndo nimefanya na J Martins, ni nyimbo mpya kabisa, new flavor naweza kusema. Na kikubwa zaidi nimejaribu kufanya utafiti. Unajua wakati mimi mwanzo nilivyoanza kutoa kazi zangu hizi, nilikuwa nimechanganya mahadhi ya West Africa kwa kuchanganya na Bongo Flava fulani hivi, nikawa naonekana mpaka watu wakawa wanatafuta nyimbo za kuonekana kama mimi labda nimekopi sehemu, kwa sababu ni style ilikuwa imekuja ghafla alafu ikashika sana. Kwa hiyo watu wakawa wanatafuta hadi nyimbo labda kuonekana nimekopi wapi. Nakumbukaga nishakutana hata na comedy wananiambia tunakutafuta engo wewe, lakini kila wakisikiza hadi nakutana kina Mpoki ananiambia bwana, yani kuna nyimbo fulani tumezisikiliza tukahisi labda maana watu walituletea tukahisi umepita humo, lakini mwanangu hakuna, umeona? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutumia akili ya ziada katika ubunifu wangu. Kwa hiyo hatimaye kuna watu ambao hata walikuwa pengine hawaamini, wanahisi kama style fulani ya mpito, lakini leo hii ukiangalia Bongo Flava imetawala. Kuna watu wanaandika, wanaimba flowing kama Ommy, umeona? Kwa I'm proud of that, kwamba kitu nilichokuwa nimekifikiria hata mimi mwanzo kilinitia uoga, lakini sikuogopa, nikajaribu. Leo hii kuna watu wanakifanya na pia kinawaweka katika sehemu fulani nzuri. Kwa hiyo nimejaribu pia, ukisikiza mziki wa Tupogo sasa, nimejaribu kuweka kitu fulani more African, kuna Utanzania, yani mziki fulani ambao mpya katika industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo watu watakavyoweza kusikia wataweza kunani, kwa sababu mimi nachoamini mziki sio kitu cha kukariri tu, labda ukariri kwamba kwa sababu mimi naimba style fulani, watu wamenikubali na style fulani, basi naweza nikakomaa tu hapo hapo nisitoke. Utaki kutoka sana nje ya reli, lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi kama wanamuziki hii ndo kazi yetu. Kwa hiyo tumepewa, Mwenyezi Mungu amekupa kipaji, kitumie basi kwa ajili ya kutengeneza vitu vya ziada zaidi.
Okay.
Yeah.
So tutegemee lini ngoma hii?
Mwenyezi Mungu akijalia tu wiki ijayo tutaiachia, lakini tutasema tarehe rasmi tutaachia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaachia hiyo nyimbo watu waweze kusikia, kwa sababu pia watu wanajiandaa, watu wanataka kujua Ommy Dimpoz anarudi vipi, je atafeli wapi vipi. Lakini nachoweza kuambia mimi hii ndo kazi yangu nilioichagua kutoka moyoni, au sio bwana? Kwa hiyo kitu kikubwa nachoweza kuambia tu ni kwamba kazi nzuri, watu wanaoendelea kunisupport waendelee kunisupport. Mengine yote tuseme yalotokea nini ni mapito tu, lakini na imani kabisa kwamba kazi nzuri watu wataifurahia.